Basi kalamu yako na kiandikwa ama diary yako ama notebook na Biblia yako. Naomba nilete ujumbe huu unaosema, je, unataka Mungu awe mtawala wa maisha yako? Je, unataka Mungu awe mtawala wa maisha yako? Huo ndio ujumbe ambao Mungu anatupa siku hii ya leo, na ninaamini tuko tayari sasa. Leo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2017. Ujumbe utakayeandika, andika. Je, unataka Mungu awe mtawala katika maisha yako? Unaweza usikubali Mungu awe mtawala katika maisha yako, na unaweza ukakubali Mungu awe mtawala katika maisha yako. Ndio maana nakuuliza, je, unataka Mungu awe mtawala katika maisha yako? Na kama ndiyo, sema amen. Kitabu cha Waebrania sura ya 3 na ule mstari wa 5 na kisha tutasoma mstari wa 4. Biblia inasema maneno haya. Waebrania sura ya 3 mstari wa 5 na kisha tutasoma mstari wa 4. Mstari wa 5 anasema, na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakaonenwa baadaye. Mtu huyu amekuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu. Kwa nini amekuwa mwaminifu? Biblia inatuambia Mungu ameweka namna hiyo ili aje awe ushuhuda kwa mambo yatakayonenwa baadaye. Amen. Ndio maana unaona mstari wa 4 unasoma, nasema hivi. Mstari wa 4, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye avitengenezaye ama aliyevitengeneza vitu vyote ni nani? Ni Mungu. Sema amen. Aliyevitengeneza vitu vyote ni nani? Ni Mungu. Ndiyo maana ujumbe wetu nasema, je, unataka Mungu awe mtawala wa maisha yako? Maana yeye ndiye aliyevitengeneza vitu vyote. Na tunaambiwa sasa Musa naye alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi. Na Mungu akaruhusu Musa awe mwaminifu namna hiyo ili awe ushuhuda kwa mambo yatakayo nenwa baadaye. Ndiyo. Wacha tusome kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza. Yeremia sasa sura ya 5 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema maneno haya: pigeni mbio huku na huku katika njia ya Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, msema atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitasamehe nchi hiyo, ama nitasamehe mji huo. Amen. Tunaona neno la uaminifu tena linatajwa hapa, na wakati lilitajwa kwenye Agano Jipya kwa Waebrania, likimtolea mfano wa Musa. Naye Musa alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ili awe ushuhuda kwa mambo yatakayonenwa baadaye. Ndiyo maana Musa amepita. Leo tunajifunza, tunamnena Musa ni ushuhuda wa sasa, ambaye wakati wa Musa likuwa atakuja kunenwa baadaye. Baadaye ya kibiblia ni sasa. Amina, amina. Ndiyo. Kitabu cha Nehemia sura ya 7. Kitabu cha Nehemia sura ya 7. Na kujengea ili kuna kitu Mungu anataka Azungumze na roho yako leo. Je, unataka Mungu awe mtawala wa maisha yako? Kuna vitu vya msingi ambavyo Mungu anaviangalia sana ili awe mtawala wa maisha yako. Unajua makampuni mbalimbali, mashirika, serikali inapomwajiri mtu inaingia mkataba ama makubaliano. Kuna kitu kinaitwa form, unajaza form, mnakubaliana kutokana na taratibu ama sheria zilizowekwa. Na vile vile Mungu anapotaka kutembea na mtu, lazima kuna vitu ambavyo anaangalia kwa mtu huyo na kumweleza. Je, unataka Mungu awe mtawala wa maisha yako? Kama jibu ni ndio, kuna vitu vya msingi ambavyo anasema na wewe, na ukivikubali vina gharama, lakini nalipa, na Mungu anakuwa mtawala wako. Na Bwana akiwa mtawala wako, hakuna kitu chochote kitakachokushinda chini ya jua. Sema amina. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 33, anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Na inasema nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndio mwenye kuhesabia haki. Amina. Sasa tunapoangalia kuna vitu vya msingi, angalia Nehemia sura ya 7 mstari ule wa 2. Biblia inasema hivi: ndipo nilipomwagiza ndugu yangu Hanani pamoja na yule Hanania jemadari wa ngome kuwa na amri juu ya Yerusalemu, kwa maana alikuwa mtu mwaminifu huyo. Msema alikuwa mtu mwaminifu huyo na mwenye kumcha Mungu kuliko wengi. Amen. Amen. Ili Mungu achukue nafasi ya maisha yako, awe mtawala wako kama kanisa, ni lazima uamue kusimama na mambo makuu mawili. Ili Mungu achukue nafasi ya kuwa mtawala wako katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili, ni lazima usimamie mambo makuu mawili ambayo yametajwa na Yeremia sura ya 5 na ule mstari wa kwanza. Umejua Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza. Tumesoma pale, si ni sawa? Imetaja mambo mawili. Imetaja mambo mawili. Angalia. Jambo hayo ni kama yafuatayo. Anasema pigeni mbio huko na huku kwa njia za Yerusalemu, mkaona sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja. Unaona, mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki. Sema haki. Sema namba moja ni haki. Atafutaye uaminifu. Sema namba mbili ni uaminifu. Alafu Mungu anasema nami nitausamehe mji huo. Angalia, mji hausamehewi kwa sababu tu watu wameamua kutubu, Mungu akaingilia. Watu wengi wanatubu sana na kuomba rehema, lakini kama katikati ya wanaotubu na kuomba rehema hayupo mambo makuu mawili, hayupo mtu mwenye haki, hayupo mtu mwaminifu, hiyo toba ni kama upepo unavyopeperusha majani shambani baada ya kuvunwa. Sema amina. Maana unajua waongo naye wengi, wadanganyifu wengi, watu wengi wanamdanganya Mungu kwa sababu wanajua imeandikwa Mungu ni wa rehema, tukiziungama dhambi zetu Mungu anasikia, ni jambo zuri. Lakini Mungu bado ana sehemu ya kuangalia. Napoungama dhambi zako ni hatua ya kwanza. Ndiyo, Mungu anaangalia sana roho ya mtu izaliwe mara ya pili, maana ya kuokoka. Lakini baada ya hapo Mungu anachoangalia, mtu huyo atasimama kwenye haki. Hata kama wengine hawataki haki, wewe utasimamia haki. Wewe utasema kweli. Wewe utakuwa mwaminifu. Hata kama wengine hawajui wewe ni mwaminifu, wanaweza wakakusingizia usiku na mchana, lakini wewe ndani ya roho yako na Roho Mtakatifu, Mungu anapokuangalia kutoka mbinguni anaona wewe ni mwaminifu. Na unajua wazi mwaminifu ni mtu ambaye ni msema kweli daima.
Angalia mambo makuu mawili kanisa. Ili awe mtawala wa maisha yako, lazima uwe mtu mwenye haki au mtu wa haki. Na Biblia inatuambia katika kitabu cha Methali ya kwamba haki huliinua taifa. Taifa ni nchi. Mungu anaposema nitauponya nchi hiyo, maana yake haki huinua nini? Taifa. Na taifa ni nchi. Watu wanaweza wakatubu, unaweza mkakutanika makusanyiko mengi, watu wakaomba na kutubu na kunyenyekea. Mungu anaangalia baada ya hapo, nani anayesimama katika haki? Nani anayesema kwa kweli? Nani ambaye hapindishi maneno? Sikiliza, watu wengi sana Mungu ameacha kuwatetea kwa sababu wanajichanganya na uongo. Mungu ameacha kuwatetea kwa sababu unaweza ukapita kwenye jambo fulani na kweli nimekukabili, na pembezoni mwako kunatokea fursa ya wewe kujinasua kwenye lile jambo. Fursa mojawapo unaambiwa, bwana, hii unaweza ukakana namna hii, si linaisha tu. Na kweli hiyo ni fursa, unaweza ukapindisha namna hiyo, hilo jambo likaisha. Lakini linapotokea, kama umemjua Mungu, Mungu anaangalia anasema utasimama hata katika hii ambaye hata kama ziko fursa hapa, uko tayari kudhalilika ili haki yangu ijulikane chini ya jua, ili haki yangu ijulikane kwa kanisa, ili haki yangu ijulikane kwako. Unapohepa kufuata zile fursa, ndio itakuwa ni shortcut, unapata ile fursa, lakini unamkosa Mungu katika maisha yako. Na Mungu bado anasema namtafuta mtu katika viwanja mbalimbali, ionekana kama atapatikana mtu mmoja ambaye anafanya katika haki na pia ni mwaminifu. Kwa nini waaminifu wanakosekana? Si wapo? Biblia inanijibu katika kitabu cha Zaburi sura ya 12. Sasa tuangalie hapo, na ule mstari wa kusoma ni wa kwanza. Kwa nini Mungu anatafuta mwenye haki na mwaminifu? Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma. Maana mcha Mungu nani amefanyaje? Amekoma. Maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Sema waaminifu wametoweka katika wanadamu. Rudia tena.
Waaminifu wametoweka katika wanadamu.
Nataka niseme watu wengi wanaweza wakaongea maneno mazuri na umati wa watu wakakubaliana nayo, lakini maisha yao si waaminifu. Na kipimo cha kujua uaminifu na mwenye haki kinatoka kwa Mungu pekee. Mungu ni wa milele, wewe si wa milele mwanadamu. Unapoacha kuwa mwaminifu, unajiweka kando ya kutokutawaliwa na Mungu. Na kutokutawaliwa na Mungu inakuja kutokea pale ambapo kila jambo linaloweza kutokea katika maisha yako linakuwa maangamizi, linakuwa mauti. Kwa nini Mungu yupo na aweze kuponya na aweze kufungua? Kwa sababu mtu huyu si mwenye haki na si mwaminifu. Hata kama amezaliwa mara ya pili, hata kama ananijua mimi, hata kama ananitumikia mimi, lakini kama asimami binafsi kwenye haki na kuwa mwaminifu, ni mlango. Kama ni familia, baba au mama, ni mlango wa adui kuja kwenye nyumba yake. Na unajua shetani akija kwenye nyumba yako, unajua sifa zake kuu ziko tatu. Kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Anaweza asiue, lakini akaharibu familia yako, kawaharibu kitabia, kawaharibu kimazingira, kawaharibu kimasomo, akaharibu kiuchumi. Kwa nini? Mungu anaangalia nani atakayesimama katika haki na uaminifu kwenye hilo boma. Usiposimama katika haki, hata kama unamtaja Mungu, boma hilo linaweza kawa mateka, adui akaja kirahisi. Mungu hawezi kutawala. Moja hiyo. Ikiwa ni madhabahu ama kanisa, kama mtumishi aliyepewa dhamana hasimami katika haki, hasimami katika uaminifu, nini kinachotokea? Adui anakuja kutawala ile madhabahu. Na anapotawala madhabahu, anaweza asimpige sana Mtumishi, kwa sababu yeye amepata nafasi, kinachotokea anawapiga kondoo wake, anawatawala kondoo zake. Na akiwatawala kondoo zake, hata kama wanamuomba Mungu siku na mchana, maisha yao yataharibika, ili ijulikane mtawala shetani ametawala maisha ya wale kondoo. Nani ametoa nafasi hiyo? Kiongozi aliyepewa dhamana ya madhabahu ameachilia nafasi hiyo kwa adui bila kujua Mungu ana utaratibu wake, ili aweze kuyatawala maisha yako madhabahu, aweze kuyatawala maisha yako kanisa, aweze kutawala maisha yako wewe baba na mama mliozaliwa mara ya pili, mnamjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Usiposimama katika haki, usiposimama katika uaminifu, na nataka niwaambie, waaminifu na wenye haki wanapimwa na Mungu, na Mungu ndio anawapa cheti cha kuhakikisha kwamba hawa wamefaulu, ni waaminifu na ni wenye haki. Ndiposa mbingu inakuja kuatamia mji wao. Lakini otherwise Mungu anaondoka na laana ile inabaki. Na unajua msimamizi wa laana ni shetani. Imeandikwa katika kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 33, anasema laana ya Mungu iko juu ya nyumba ya watu waovu. Anapoelezea nyumba, anaelezea juu ya maboma, familia. Akielezea kiroho, anaelezea juu ya wewe kama nyumba ya Mungu. Sema amina. Je, unataka Mungu awe mtawala katika maisha yako? Kuna mambo makuu mawili. La kwanza, uwe mtu wa haki. Cha pili, uwe mtu mwaminifu. Amina. Tunaenda sawa? Ndio. Kwa sababu waaminifu wamepungua katika nini? Katika wanadamu. Na niseme hivi, mambo haya mawili yakiwa ndani ya mtu, ndani ya watu, ndani ya kanisa, husababisha Mungu kuwatawala watu hao, ama Mungu kuwaongoza watu hao, ama Mungu kuliongoza kanisa hilo. Amina. Amina. Na mara nyingi sana wakipatikana watu wa namna hiyo, kwa sababu Mungu anasema anatafuta watu hao, si ni sawa kama alivyosema kwa Yeremia? Kama anatafuta maanake ni adimu, maanake ni adimu. Ni kama vile anavyosema anavyotafuta pia wanaomwabudu yeye katika roho na nini na kweli. Mungu naye anasema anawatafuta watu kama hao. Kwa hiyo mtu mwenye haki na mwaminifu ni watu adimu, sawa sawa na Yeremia 5 mstari wa kwanza tumesoma, si ni sawa eh? Ni adimu kwa sababu hawapatikani, sawa sawa na Zaburi 12 mstari wa kwanza. Maana waaminifu wametoweka katika wanadamu, si ni sawa? Kitu kingine Mungu anachotafuta kwa wanadamu ni nani anayeweza kumwabudu katika roho na kweli. Anasema hao watu naye ni adimu. Anasema wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na sawa sawa na Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Maana anasema Mungu ni roho, wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana Mungu anawatafuta watu kama hao, si ni sawa? Kama anawatafuta, unashangaa siku kama ya leo Jumapili watu wanaabudu, lakini Mungu anapoangalia kwa kipimo chake, nani anayemwabudu katika roho na kweli? Na unajua ukuta watu wanaabudu, lakini kwa kweli ndani yao hawamjazi Mungu, na kama kuna pelea namna fulani ya kumwabudu, watu hawamaanishi kwamba hivi wanamfanyia nani ibada, mioyo yao inamwangalia nani hasa. Sasa akiwepo mwenye haki na akiwepo mtu mwaminifu, Mungu anasema watu hao wanaweza wakasababisha Mungu kujifunua kwao.
Na watu kama hao wanapoomba ndio wanaofanya mageuzi katika nchi, ndio wanaweza kufanya mageuzi kwenye uchumi, wanaweza kufanya ugeuzi katika maisha ya watu. Watu kama hao, Biblia inasema hata kama Mungu alikuwa hawezi kukalia ile nchi kuwasamehe watu wengine, anawasamehe kwa sababu anaona kuna watu wanaosimama katika haki na watu waaminifu. Haijalishi kundi lao, wako wawili, watatu, wanne katika nchi, Mungu anasamehe watu hao. Sema amina. Sema amina. Unaweza ukanukuu kaangalia hata wakati wa mzee Abraham, wakati anataka kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, aliposimama wanaongea na Mungu, Mungu amepata nafasi, Abraham amepata nafasi ya kuongea na Mungu. Mungu anamwambia ikiwepo wenye haki 50 utaangamiza taifa lote la Sodoma na Gomora? Akasema wakiwepo 50 sitaangamiza. Angalia, mtu mwenye haki, wakiwepo wenye haki akafika mpaka 20, akafika mpaka 10, sema sitaangamiza. Naomba uwe mwenye haki ili Mungu akutawale katika jina la Yesu. Haleluya. Na Mungu anapoona wenye haki namna hiyo, Mungu anachofanya huwa anajifunua kwa wale watu, namba moja. Namba pili, anaanza kuwafundisha lugha yake. Shika sana hilo. Mungu anaanza kujifunua kwa wale watu. Kujifunua manake anajidhihirisha. Watu wanajua Mungu yuko hapa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yakobo, anakimbia, wamekosana na kaka yake Esau. Anakimbia, mama yake amempa maarifa, anamwambia kuna kaka yangu ambaye wewe ni mjomba wako, anaitwa Laban, nenda. Akamwelekeza. Kijana akakimbia, Yakobo, kukimbia ugomvi wa ndugu yake. Alipofika mahali akachoka, usiku kaingia, akaamua kulala. Sema Mungu nilinde hapa. Alipolala mahali hapa, baadaye aliona mbingu zinafunguka, anaona ngazi kutoka mbinguni nashuka mpaka mahali kichwa chake kipo. Alafu anaona malaika wanapanda na kufanyaje? Na kushuka. Alafu akasema, hakika bila shaka hapa panatisha kama nini. Hapa pana lango la mbinguni. Na Mungu akasema naye, na yeye akatoa ahadi kwamba utakaponibariki nako kwenda, ukanitunza uhai wangu, nitakaporudi nitapitia njia hii, maana nimejua hapa pana lango la mbinguni. Nitaleta sadaka yangu ya zaka hapa, fungu langu la 10 lote nitalileta hapa. Unajua alikuwa anamaanisha nini? Si kila mahali pana lango la mbinguni. Sio kila mahali ambapo wanaabudu unafikiri Mungu anajifunua. Otherwise asingesema hapa pana lango la mbinguni. Ina maana pia huwa pana lango la shetani. Kama pana lango la mbinguni mahali Mungu amejifunua, pia kuna mahali pana lango la shetani, mahali shetani anajifunua. Sasa Mungu anapoona wenye haki na waaminifu, mambo hayo mawili, Mungu huwa anakubali kujifunua kwa wale watu. Namba mbili, huwa anachukua nafasi Mungu kuanza kuwafundisha lugha yake. Kumbuka siku zote mwanadamu, kumbuka siku zote kanisa, Mungu ndio anayejifunuaga kwa watu, ndipo watu wakajua namna kumwabudu. Mungu asipojifunua kwako, wewe ni mauti tu. Wangapi wananielewa? Sikiliza, inasema katika kitabu cha Efeso, asema hapo zamani sisi tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zetu. Anaposema wafu maana yake mmekufa. Mbona tunatembea? Mungu asipojifunua juu yako, wewe ni kama mauti. Hauna hakika ya kesho. Maana hujui nini kinaweza kukupata dakika 10, 15 zijazo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo Mungu yeye ndio huwa anaanza kujifunua kwa mwanadamu. Mwanadamu hawezi kamwe kumkuta Mungu kama Mungu hajajifunua. Utaanzia wapi ili ajifunue? Lazima ufuate sheria yake. Ndio maana anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Angalia, yeye ndiyo chanzo cha kujifunua kwa mwanadamu. Akijifunua, una mtaji mzuri wa kuanza kutembea naye. Asipojifunua, ni giza nene katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Unanielewa kitu nasema? Ndio maana anasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 32 mstari wa 8. Anasema mimi ni Mungu nitakufundisha na kukuongoza katika njia ipasayo kuiendea. Si ni sawa? Kwa hiyo Mungu akijifunua akajijulisha kwako, ndio mwanzo mzuri wa kutembea naye. Na ili aweze kujifunua, nikakwambia mambo mangapi? La kwanza, uwe mwenye haki. La pili, uwe mtu mwaminifu. Ndipo Mungu atajifunua kwako na anza kukufundisha lugha yake. Na wewe unajua kuna lugha nyingi za Mungu. Mungu angekuwa na lugha ya Kiswahili kama sasa ninavyoongea na wewe, basi tungemzoea haraka, japokuwa lugha zote ni za kwake. Chanzo cha lugha ya mwanadamu zozote ni za kwake, lakini Mungu ana namna anavyoweza kusema na mwanadamu. Na Mungu anaposema na mwanadamu, ana njia mbalimbali za kusema lugha yake ili ijulikane yeye ni Alfa na ili ijulikane yeye utajiri na heshima zina yeye. Utajiri wa lugha unatoka kwake. Tuko tayari tuangalie mambo machache? Unapotembea katika haki na katika uaminifu, Mungu anaanza kujifunua kwako na anaanza kukufundisha lugha yake kama sehemu ya Mungu kutembea na hao watu, kama sehemu ya Mungu kutembea na kanisa, kama sehemu ya Mungu kutembea na huyo mtu. Amina. Jambo la kwanza, Mungu huwa hataki tupotoshwe. Kama hataki tupotoshwe, hivyo lolote adui analoanza kulipanga katika ulimwengu wa roho, yeye Mungu ni roho. Angalia, anamwambia Yohana, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Ni sawa eh? Kama Mungu ni wa kwanza, Mungu alikuwepo kabla hajamuumba shetani. Kwa hiyo Mungu atakufundisha lugha yake ya jinsi ya kumtambua ama kukujulisha kwa maadui, lakini kwa lugha yake. Kwamba adui amepanga kufanya nini wakati huu, atakufundisha kwa lugha yake juu ya maadui. Umenielewa mpaka hapo? Uko tayari tujifunze? Jambo la kwanza, natoa mifano michache. Unaweza ukaona kwenye ndoto zako saa hiyo na kibali mbele za Mungu na umekuwa mwaminifu. Mungu anaamua kusema na wewe lugha yake, lakini akikutahadharisha jambo fulani. Unaweza ukaona kundi la nyuki katika ndoto. Unaweza ukaona kundi la nyuki katika nini? Ndoto zako umelala. Si unajua roho ya mwanadamu hailali. Unajua eh? Roho ya mwanadamu haifanyaje? Mimi na wewe tunazuiliwa na madirisha haya tusitoke nje kwa sababu yamewekwa grili, lakini roho yako haizuiliwi na magrili haya. Ni sawa? Ndio maana Mungu Yesu Kristo alikuja kwa jinsi ya mwili, lakini ili aende kwa shetani aliye roho akamnyang'anye funguo za mauti na kuzimu, alirudishie kanisa, ilikuwa lazima aondoke katika mwili huu. Alipoondoka katika mwili huu akabaki roho. Roho yake ndio ina nguvu ya kupenya. Hata kama shetani ametengenezewa kuzimu ni chini ya ardhi, anakwenda.
Kwa sababu roho yako haizuiliwi na ardhi hii. Roho yako haizuiliwi na hili paa. Tunaenda sawa? Kwa hiyo wakati mwingine unajua ukiwa umelala, mwili wako ndio huo unalala, roho yako hailali. Sasa Mungu anapotaka kukufundisha, kwa sababu amekupenda, anaanza kukufundisha lugha yake. Jambo la kwanza anaweza akakutahadharisha, yako mengi, anaweza kukutahadharisha akakuonyesha kundi la nyuki. Kundi la nyuki linakuja linakushambulia. Saa ingine wanakung'ata. Wangapi wamewahi kuota wanafukuzwa na nyuki? Saa ingine wanang'atwa na nyuki. Nyuki ni wazuri, wanatengeneza asali, lakini Mungu anaweza akatumia njia hiyo kwa upande wa nyuki kukuonyesha juu ya maadui zake, ni lugha yake. Unashambuliwa na nyuki. Wangapi wameona wanashambuliwa na nyuki? Ndio, naona mikono iko mingi. Unashambuliwa na nini? Na nyuki. Hiyo maana yake una kibali mbele za Mungu na unatembea kwa uaminifu. Mungu anaamua, nisipomjulisha mtoto wangu atanilaumu. Biblia inasema katika kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 5. Amosi sura ya ngapi? 3 mstari wa 5. Umefika? Kabla hapo soma mstari wa 7. Mstari wa 7 anasemaje ndugu zangu? Wanaweza kutembeaje watu wawili wasipopatana? Ndio? Wanawezaje kutembea watu wawili wasipopatana? Kwa hiyo Mungu kwa kuwa ameanza kujifunua kwako, anataka kukujulisha mbinu na mipango adui aliyoipanga, anakuonyesha nyuki. Vita nyuki maana yake ni nini? Zaburi 118 mstari wa 12. Zaburi sasa 118. Ile Amos 3:8 nasema, ama wawezaje watu wawili kutembea pamoja wasipopatana? Si ni sawa? Maana yake umepatana na Mungu, Mungu anataka akufundishe lugha yake ili usije ukamlaumu baadaye. Lakini nyuki, watu wengi wanaona wanang'atwa na nyuki ama wanashambuliwa na nyuki, hawajua maana yake nini. 118 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: walinizunguka kama nyuki. Sema walinizunguka kama nyuki. Walinizimika kama moto wa mibani. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Angalia, anaongea lugha ya kibinadamu. Walinizunguka kama nyuki. Na wewe umelala, Mungu amekupenda, anaamua kukufundisha lugha yake. Wangapi wanataka wafundishwe lugha ya Mungu sasa? Sema amina. Angalia, sema walinizunguka kama nyuki. Na wewe unaona katika ulimwengu wa ndoto yako, maono yako, umeona kabisa kundi kubwa la nyuki. Sasa nyuki, Mungu asema walinizunguka kama nyuki. Maana yake hapo chini anatoa tafsiri ya ushindi. Si ni sawa eh? Waliteketea kama moto kwenye miiba. Tafsiri yake, maana yake watu watainuka kukunena mabaya. Watu wanaweza wakainuka kukunena nini? Na saa hiyo huwezi kusikia sauti kama unavyosikia mimi ninavyokuambia, watu wanainuka kunena vibaya. Sasa Mungu ni roho, anaamua kutaka kukufundisha lugha yake kwa namna tofauti. Anakuletea kundi la nyuki, wala usikii sauti, lakini unaona sauti ya nyuki wakikung'ata. Amina. Amina. Ndio. Unaona unang'atwa. Ukiamka hapo kwenye ndoto zako au maono yako unashtuka. Maana ilikuwa sio kitu kizuri, maana nyuki ni wazuri, lakini sasa wanapochokozwa, wanapoinuka kung'ata watu, wanaweza kuleta maafa. Si ni sawa? Si ni sawa au si sawa? Kwa unakuta unainuka, unachotakiwa Mungu amesema na wewe lugha yake. Swala ni wewe kujua hapa napewa tafsiri gani. Tafsiri ni kwamba baada ya muda utaona watu wanainuka kukusingizia maneno mabaya, tena maneno ambayo yanaumiza, yanachoma moyo, kama ambavyo unaona nyuki akikuchoma na mshale wake kama hujatoa anavyoumiza. Sema amina kama unanielewa. Na kinachotakiwa ni lazima ushughulikie hiyo roho. Unapoacha unageuka upande wa pili unalala, baada ya siku mbili tatu unaona maneno yanainuka. Saa hiyo hata ukijitetea kibinadamu hauwezi. Kwa nini? Kwa sababu tayari hukulishughulikia katika ulimwengu wa roho kabla. Wangapi wananielewa?
Maana Mungu amekupenda, anakufundisha, alafu wewe unaacha, unapopuzia, yanapokuja kukupata, unafundishwa kwa lugha ngumu sana. Baadaye unaanza kulaumu na nini, haitasaidia. Saa hiyo unapata kikombe kibaya. Lakini hayo yote unapotokea yashughulikie kwa maombi katika jina la Yesu. Na ghafla itakuja kutokea kama ishara. Utaona maneno yanazua lakini hayana nguvu. Kwa nini? Ulitaarifiwa kabla na ukayamaliza. Na Mungu awe anakutaarifu kabla katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akikupenda anaanza kukufundisha. Na wakati mwingine utaona atakufundisha, wakati mwingine utaona unapambana na nguvu za mizimu ya kichawi. Sema mizimu ya kichawi. Mizimu ya kichawi. Ukisoma Zaburi 118 mstari ule wa 10 na wa 11 unasema hivi: mataifa yote yalinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka, naam, walinizunguka, kwa jina la Bwana niliwakatilia wapi? Ngoja nikwambie. Mara nyingi utatambuaje hii ni mizimu? Mizimu kazi yake huwa wanataka kuabudiwa. Ni roho ambazo zinajigeuza kwa maumbo. Kwa maana watu wengi sana kwa waganga wa kienyeji ama kwa wazee wale ambao wanafuata tamaduni na mila, wafu wao waliolala, ndugu zao, hasa wale waliokuwa na heshima, kwa sababu hawana Yesu ndani yao, wanakuja jikuta roho zile zinajifunua katika ndoto zao, wanatokewa na hao mababu, wanatokewa na hao mabibi, wakiwapa maelekezo ama wawape maji, wana kiu. Wanapokuwa hivyo, hakuna baada ya muda yanatokea matukio mabaya. Alafu wale wazee wanasema hapana, bibi amekasirika, babu fulani amekasirika, hamjampa nguo. Unaona, wanaposema nguo ni lugha ya kikubwa. Unaona nguo, wanaondoka wanaenda makaburini ama milimani, wanaenda wanaua mnyama. Zamani unaona jua, Adamu na Eva walipotenda dhambi, Mungu aliwapa nguo. Nguo gani? Walichinja mnyama, ngozi yake ndio ikawa ndio mwanzo wa nguo ya mwanadamu. Sene sawa? Kwa hiyo shetani anapogeuza, anaona bibi au babu anataka nguo, wanaenda makaburini, wanaenda kuchinja. Kumbe kuzimu inataka umwage damu, wanataka damu. Lakini anageuza sema tunataka nini? Nguo. Unaona wanachinja mnyama, wanafanya tambiko. Na wengine wanakuta wanaweka alama, wanachukua baadhi ya ngozi, wengine wanavaa kwenye mikono, wengine hata kwenye shingo. Hiyo yote ni ishara kwamba wamemfunika nani? Huyo wanadai ni tambiko, ni shetani anaabudiwa kwa njia ya kuzimu. Sasa watu wanaofanya matambiko namna hiyo, wengine wanaagizwa kabisa, wanatoa na mafuvu ya watu, wanachukuliwa wale wazee wakubwa wasio na woga sasa, ambao wamevaliwa na roho za mauti, wanaenda kufunua makaburi, wanayafunua yale makaburi ya watu waliokufa siku nyingi, wanajua huyu ni fulani, huyu ni fulani, wanaenda kuyapanga mahali fulani. Hiyo ni kazi ya kuzimu. Wanayachukua alafu wanakuwa wanayafanyia ibada kila baada ya muda fulani kwa uongozi wa kuzimu. Na miungu hiyo inakuwa ni mikali sana, inafunga agano mpaka na watoto wao. Sasa inapofika mahali watoto wao wamehubiriwa Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi, wakaguswa, wakaamua kuzitubu dhambi zao, wakaachana na hiyo miungu, ndipo ile mizimu inapoinuka sasa kuanza kupambana na hawa. Na kama hawajakaa madhabahu iliyo sahihi, unaona wale watu wanaharibika kabisa. Wanaweza kwenda kwenye kanisa la namna hiyo ambalo limekaa vizuri ama halijakaa vizuri, ameenda na baraka zake, ameenda akiwa labda na ving'ombe vyake, ameenda akiwa labda na kamtaji, ameenda labda na kazi yake, akienda hapo anaenda kufilisikia kwenye hilo kanisa.
Sio kanisa hilo linasababisha afilisike. Kinachokosekana kanisani ni ile nguvu ya uongozi wa Mungu kwa ajili ya wale watu. Nguvu ya Mungu kwenye madhabahu ni kwa faida ya wale watu. Nguvu ya madhabahu isipokuwepo kwenye kanisa, wale watu ni hatari, maana wanafuatwa na roho za asili, wanafuatwa na roho za mizimu. Kwa hiyo kinachofanya shetani anasema huyu ni mtoto wetu, huyu ni haki yetu. Wanakuja kwa namna hiyo. Kwa hiyo ile mizimu inaanza kuwafuatilia. Kabla unaona uchumi unaanza kuyumba, lakini kabla uchumi unaanza kuyumba, kabla maisha ya kiroho yao hayajaanza kuharibika, kinachotokea katika ndoto kinatokea ni unaona unafukuzwa na watu, lakini ukiwa na mali wanataka kukunyang'anya mali yako. Aidha una fedha, unakimbizwa wakunyang'anya fedha. Wengine wanafanikiwa kukunyang'anya, wengine unaona wanakutapeli. Wewe ukiamka unasema labda nitakutana na matapeli. Hapana, Mungu anaongea katika roho tu ya lugha kwamba mizimu ya kweli inakufuatilia. Mizimu kazi yake ndio inayehakikisha inakunyang'anya ulichonacho, ili waibike, uje urudi kwa wazee waambie, tulikwambia sisi tuko kwa utaratibu huu. Wewe unaporuka kwenda huko bila kufuata utaratibu huu, unafikiri utafanikiwa. Wewe unaleta balaa kwenye boma hili. Hizo ni roho za mizimu. Roho za mizimu utazishinda katika jina la Yesu, hazitasimama. Kwa hiyo si kwamba shetani hawezi kukufuata, shetani atakufuata, lakini madhabahu iwe na nguvu. Wanapokufuata wanakuja kwa njia moja, wanatawanywa kwa njia saba katika jina la Yesu. Maana watu wengine wanafikiri shetani hawezi kuwafuata. Shetani atakufuata, lakini hakikisha madhabahu Mungu anakuwepo. Ndio maana Biblia inasema watakuja kwa njia moja, watatawanywa kwa njia saba. Ndipo hapo kutesa kwa zamu inapotokea. Kwa hiyo kazi ya mizimu mara nyingi utaionaje pia? Unaota ndoto, unaona watu wa kwenu. Wewe uko hapa mjini Dar es Salaam, uko hapa mjini Arusha, uko mahali fulani, lakini unajikuta unaota ndoto uko Bukoba kijijini. Unafukuzwa na watu ukiwa kijijini. Maana yake ile mizimu ya upande wa kwenu imeinuka inakufuatilia. Haijalishi uko Dar es Salaam, haijalishi uko Zanzibar, haijalishi uko Arusha, haijalishi uko mkoa gani, inaanza kukufuata. Na kazi yako ni kukufilisi kwa sababu umeacha njia yao. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo Mungu anachukua advantage hiyo kukufundisha wewe kwamba hii ni mizimu. Maana kibinadamu mizimu isingependa ijifunue kwako uone. Ingetaka wakupige sirini alafu wewe uone tu unapigwa hata hujui kinachoendelea. Lakini Mungu anakusaidia kwa kufungua macho, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo roho huwa haionekani kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo anaifunua zile roho kwa maumbo ya wanadamu ama maumbo ya wanyama. Wengine wanaona wanafukuzwa na kichaa, wengine wanaona wanafukuzwa na ng'ombe. Lidume likubwa linakufukuza, kama yale ya Marekani, wale ambao wanachezaga ule mchezo wa ng'ombe. Unaona linakufukuza, linakutoboa kwenye tumbo, po! Ukiamka mpaka unasikia maumivu. Baadaye unasema ndoto tu hii bwana. Baada ya muda unajikuta una uvimbe mkubwa na unaumwa. Na unapokwenda kufanya operation kuna mawili, kama hujasimama na Mungu unakufa. Kwa nini? Hiyo ni nguvu iliyotegeshewa ndani ya tumbo lako, wapate sababu ya kuja kuondoa uhai wako. Hujaona watu wengi wanafia kwenye operation? Ilikuwa ni kitu kidogo tu, hata madaktari wanajua kabisa hii ni kitu kidogo tu, na ni operation ndani ya dakika 20, ndani ya nusu saa, wala usijali, kitu kidogo tu. Wanaweza wakakupiga hata sindano nusu kaputi, wakati huku ufahamu wako unaelewa, maana unaona ni kidogo, lakini hicho hicho shetani anakitumia. Baada ya muda ghafla mambo yanabadilika, yanabadilika, wanaanza kuja ma special, madaktari bingwa wanaitwa, jamani kimetokea, fanya hivi, mshipa hii unavuja damu, fanya hivi. Kumbe shetani amekuja. Hiyo ilikuwa ni alama yake. Naomba wote wenye uvimbe kwa njia ya kuteswa na mizimu leo iwe ni mwisho katika jina la Yesu. Haleluya. Ndiyo. Kwa hiyo baada ya muda unaona watu wale wanaanza kufilisika.
Mtu alikuwa na magari, mtu alikuwa na mashamba, mtu alikuwa na viwanja, mtu alikuwa na kazi nzuri. Ghafla kuna badiliko ofisini. Wanasema jamani, huyu mkuu wangu ana balaa kabisa. Sio yeye, ni mizimu ya kwenu inataka kukuadhibu wewe. Kwa hiyo kwa sababu huyo naye hana neema ya Mungu, anapitiwa yeye katika ulimwengu, anapigwa, anakuangalia hivi, anakuona huyu mtu alikuwaje akaingia kwenye ofisi hii? Imekuwaje yuko chini yangu? Imekuwaje afanye biashara hii? Akainuka, hutaamini. Hata ukiongea lugha ya namna gani, ukanyenyekea na kulala chini kumuonyesha sina shida, ndio kwanza hakutaki. Unapoona jambo la namna hii, angalia njozi zako gani unazoziota. Usimlaumu yule bosi, usimlaumu yule ndugu yako, usimlaumu yule mlioanza biashara naye mkageukana. Angalia Mungu anasema nini na wewe. Haleluya. Unataka Mungu awe mtawala katika maisha yako? Ndio. Haya ndio tunayojifunza, ambao watu wengi sana wameyapuuza na kuyaona si kitu. Haleluya. Na mtu yeyote kazi yake nakwambia ni kukuharibia urithi wako. Na nini cha kufanya? Unachotakiwa ni ufanye maombi ya kufunga na kuomba kwenda kinyume na hizo ndoto mpaka zibadilike. Hebu mwambie, unaomba unafanya kinyume na hizo ndoto, ama naomba kinyume na hizo ndoto mpaka zibadilike. Mwambie mwenzako mpaka zibadilike. Mungu anapokupa ndoto za namna hii, hata kama hajakwambia, tafsiri yake ni hii. Omba kinyume na hizo ndoto, kaa mbele zangu, maana ni vita. Omba mpaka zibadilike. Hazijabadilika, vita ni kubwa juu yako. Haijalishi unamtolea Mungu fungu la 10 na sadaka na kufanya kila kitu, lakini Mungu anakutangazia lugha yake. Anambia mwanangu, hii sio kitu cha kufanyia ajizi, na ninakutaka wewe umaanishe, chukua hatua. Ngoja nikupe mfano. Wote tumesoma kitabu cha Yona. Ni sawa? Yona alitumwa na Mungu kwenda Ninawi. Mungu akataka kuihukumu Ninawi. Si ni sawa? Maana Ninawi ilikuwa imetenda dhambi. Kilichotokea ni nini? Akaambiwa siku ya 40 Ninawi itahukumiwa, itateketezwa kwa hukumu ya Mungu. Sikiliza. Mfalme wa Ninawi aliposikia, aliona hili jambo sio la kawaida. Akaamuru kufunga na kuamuru nchi yote mpaka na watoto wasile na kunywa tena, wafunge wakakae kwenye majivu, wajipake na majivu. Yaani waonekane si kitu, waonekane sisi ndio tumekosa. Ni sawa si sawa? Walipofanya namna hiyo, Mungu alighairi au hajagairi? Lakini wasingefanya hivyo, nini kingetokea? Yale yaliyokusudiwa na Mungu yangefanyaje? Yangetokea, yangetimia. Kwa hiyo nataka niseme nini? Mungu anapokupa ndoto ya namna hiyo, hiyo ni lugha yake kusema na wewe. Kwa hiyo unapoona unafukuzwa na nyuki, unapoona unafukuzwa na wale watu wanakunyang'anya mali zako, saa ingine wamekuibia, na saa ingine unaona kabisa wamekuua. Saa ingine mtu mmoja ananiambia, Sumbe, nimeota nimepigwa na bunduki. Saa ingine unasikia mlio wa bunduki. Maana yake Mungu anakuambia kama unavyoona nguvu ya bunduki ni kubwa inaua, maana yake unashindana na vita kubwa katika ulimwengu wa roho. Vita vyako ni kubwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unachotakiwa lazima uwe kama mfalme wa Ninawi. Kaa mbele za Mungu kwa dharura. Mwambie mwenzako kwa dharura. Funga na kuomba. Kutokana na uzito wa hiyo ndoto, unampa Mungu kipaumbele. Unapofunga na kuomba, utaona hata moyo wako ule uzito uliokuwa nao labda jana juzi, unaona unaanza kufanyaje? Kwa sababu umeingia kufunga na kufanyaje? Sio kufunga na kutembea. Maana watu wengi wanafungaga lakini wanatembea. Yaani hawaelewi. Sijui nani amewafundisha. Mtu amefunga lakini anatembea tu. Huko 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 huko. Sasa huko amejinyima chakula kama sasa watu wengine wanavyofanya.
Biblia inasema utafunga na kuomba, sio utafunga na kutembea. Wanasema taombea rohoni. Wacha uongo, funga na kuomba. Mungu naye aone umekuwa serious. Sasa linalotokea utaona baada ya muda, unaona ndoto zile zinabadilika. Kuna mtu mmoja aliambiwa, tengeneza mambo ya nyumba yako, hutapona, utakufa wala hutapona. Ni nani? Hezekia, si ndiye? Yeye aliamua, Biblia inasema kwamba alifunga na kuomba, lakini aligeuka kuomba, si sawa? Huenda alikuwa amefunga, akageuka ukutani, maana yake akamtazama muumba wake aliyemuumba kwa udongo, ni sawa eh? Alipoomba ilibadilika, haijabadilika? Na ili ujue imebadilika, nabii yule yule aliyetumwa akaitwa tena, akaambiwa na Mungu aisee, nimemsikia huyu jamaa amejinyenyekesha kwangu, rudi tena. Nirudije na nimeshampa ujumbe? Nenda mwambie nimemsikia na nimemsamehe na nimemponya na nimemwongezea miaka 12, 10 na ngapi? 15. Amina. Unapoota ndoto hiyo mbaya, ama ni mizimu na kufuatilia, inataka kunyang'anya mali zako, uchumi wako. Saa ingine inaweza kujifunua kama mang'ombe, inaweza kujifunua kama kitu fulani. Oh, nataka nikwambie, unapofunga na kuomba kwa dharura. Kwa nini kwa dharura? Usijipange nifunge wiki ijayo. Ndoto ile haijaja wiki inayokuja, ndoto hiyo imekujia sasa. Tukio ni la sasa, vita ni la sasa. Wewe unangojea wiki ijayo? Shambulio ni la sasa. Unatakiwa uchukue hatua sasa. Kwa hiyo ukiamka saa 9 hiyo, namwambia Mungu, kutokana na uzito wa tatizo hili, mimi sasa nachukua dharura, nafunga na kuomba. Kwa nini nafunga na kuomba? Najitiisha mwili wangu kunyenyekea kwako Mungu wa mbingu na nchi, ili nifanye vita ya kiroho kupambana na ile roho. Halafu baada ya muda wa kunyenyekea namna hii, ghafla ama ndoto ibadilike ama maono yale yanabadilika. Sema amina kama unanielewa. Sasa ikibadilika, unachukua hatua, unakula, unakunywa, unaondoka. Haleluya. Umenielewa mpaka hapo? Jambo la tatu, wakati mwingine Mungu atasema na wewe unaona moyo ukuuma. Sema moyo ukuuma. Wangapi wamepatagwa na hii hali? Unakuta moyo unauma, ama saa nyingine naweza kusema roho inauma, ama roho inachoma. Oh, unaweweseka eti jamani, unahangaika pasipo kutulia. Roho huwa inauma. Wewe hujui roho inaumaga? Wacha ile ambayo umekorofishwa na watu. Unapata vita vya kiroho, roho inauma, inachoma, unaona kabisa ikiendelea unakufa. Wangapi wamepatagwa na hiki? Unaona watu wako wengi. Hiyo ni lugha ya Mungu kukufundisha ya kwamba kuna mauti inayekunyemelea, iko karibu sana. Inatengenezwa mauti na imefanikiwa kukunasa, iko karibu sana kukunyakua. Kama ni maono, ni maono taarifa. Kama ni ndoto, ni ndoto taarifa. Usipochukua hatua, nataka nikwambie, ndio maana watu wengi wanakufa kwa ghafla. Mtu anasema tumeachana naye sasa hivi amepanda gari hapa, tumesikia imepata ajali, hebu tumfuate. Mfuata ni marehemu. Alipewa taarifa, yeye anangoja tu asikie sauti, mimi ni Bwana, ndio nasema nawe, mauti iko mbele yako. Mungu ana lugha zake, na kupenda ukitembea kwa uaminifu na haki, anakufundisha lugha yake, na hii ni moja ya lugha yake. Lugha ipi? Anakuonyesha kwa mazingira, moyo wako unachoma, unauma, na wakati ulikuwa salama. Uko tayari? Kitabu cha Yeremia sura ya 4. Kitabu cha Yeremia sura ya 4. Mambo haya ni faida kwa kanisa, na shetani huwa hataki mambo haya yafundishwe. Anakataa, anataka tu watu wabarikiwe. Chukua maji ya upako, chukua mafuta ya upako, miminwa basi. Hataki watu wasimame katika roho, wamtambue Mungu wao.
Ili adui anapokuja Mungu wao amewapa taarifa, alafu wanatembea na kuambia hivi, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na kuambia una vita sasa, na kuambia unaona mambo kama hayaendi sasa, wewe jiunganishe kwenye ulimwengu wa roho, alafu baada ya muda Mungu anakupa taarifa kama hizi, hata kama ilikuwa sio wa kutoka kwenye uchumi, na kuambia unampiga shetani kwenye ulimwengu wa roho, na baada ya muda unatoka kwenye uchumi wako, unatoka kwenye njia zako. Hata kama ushikaji fedha, my friend, nataka nikwambie njia si tu kufanya kazi kwa bidii. Unaweza ukafanya kazi kwa bidii na ukawa msukule. Watu wengi wanafanya kazi ni misukule, wanapokea pesa kwa njia hii alafu inatokea kwa njia hii. Ndio maana Biblia inasema mmeweka kwenye mifuko iliyotoboka. Maana yake katika ulimwengu wa roho umetengenezewa kitu, umekuwa msukule, unapata pesa zikiingia hapa sio kweli zinadondoka. Ghafla umetengenezewa magonjwa kwa watoto, ghafla umetengenezewa magonjwa, makosa, matatizo, madeni. Unajua unaanzishiwa mradi na shetani, anakupa mradi ambao hakika sio Mungu. Shetani anakushawishi akili yako, ama anamtumia agenti anakushawishi, unaanza biashara fulani ambayo sio mpango wa Mungu. Na kuambia umetengenezewa huo mlango wa kula hela yako. Ukianzisha hiyo biashara, ghafla mtaji unakatika, alafu anakuja agent mwingine anakuambia nenda kakope, kuna mahali unakopeshwa. Humuombi Mungu wako akuongoze, unaondoka na akili yako ya kirafiki, kumbe ni maagenti wa shetani wanakuzunguka, wanawinda na kukukamata. Maana kukamatwa kwa roho ya mtu au nafsi ya mtu inagharimu sana. Kwa hiyo mpaka wacheze mchezo wa hali ya juu sana. Na wewe bila kujua umewaamini wanadamu badala ya kumwamini Yesu zaidi, umekimbia, umeenda kuchukua mkopo, umekimbia mkopo, kumbe mikopo mingine ni ya kuua Kristo. Wewe hujajua nini? Asikiaye na afahamu. Kuna mikopo imeandaliwa katika ulimwengu huu ya kuua Kristo duniani, hasa kuua watu wa kiroho, kuua waombaji. Wanafikiri kila pesa ni halali kwa matumizi ya Tanzania ni sawa. Lakini pesa hizi ambazo ni halali zinatengenezewa namna fulani, ukipewa wewe ndio maangamizi yako. Unaanzisha mradi ndio kifo chako. Wewe unaona watu wameanzisha biashara leo wanaibika. Na hapa ni mjini bwana. Kumbe waliunganishwa na maagent bila kujua. Unaenda na kukopeshwa pesa, na wewe ni mtu wa rohoni, na wewe ni mtu unayemjua Mungu. Kula gharama hawataki, wanataka shortcut. Mungu hawezi kukutawala namna hii. Mungu atapataje utukufu? Unaenda kuchukua mapesa watu mamilioni, tena unapewa unacheka, alafu na saini na nyumba yako. Unaleta na wadhamini wengine wanakudhamini kwa sababu wanakuamini, lakini hawajajua umepigwa shoti kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya muda deni halilipiki, biashara haziendi, unakuwa mkali kuliko pilipili za India. Hiyo haisaidii. Unalaumu mpaka na unamkumbusha na mafungu ya 10 unayotoa. Haisaidii. Mungu akiamua kukusaidia anaweza akamwambia hivi, angalia mwanangu, ni wapi ulikoanguka ukatubu. Umenielewa lugha nimesema? Mungu akitaka kusaidia saa hiyo unamtafuta. Maana watu wengi wanangojea wapigwe ndio wamtafute Mungu. Sio kanuni. Biblia inasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Watu wanaingia majaribuni ndio wanaomba. Unakumbuka hata mtu mmoja alifanya ujinga anaitwa Joshua. Joshua anashawishiwa kibinadamu, anaambia mji wa Ai ni mdogo, wewe unaweza kupeleka watu wachache tu na wengine wakapumzika, wakala wakanywa kule Bwana, wakastarewa na maharusi naye zikaendelea. Akapeleka watu kwenye mji wa Ai alikodharau, akapigwa. Alipopigwa ndio anaanguka miguuni pa Mungu. Mungu anaambia unafanya nini? Hii sio kanuni yangu, wewe ni mjinga. Anaanza kutubu. Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni nini? Sasa ukishapigwa uchumi umepigwa. Unajua uchumi ukipigwa heshima inapigwa. Unanielewa? Uchumi ukipigwa heshima inapigwa. Ndoa ikipigwa heshima inapigwa. Familia inapigwa. Na nikwambie, ukimwamsha mtu yote ambaye mwenye heshima hapa, ambaye anafahamika na heshima yake, angalia na watoto wake wataheshimiwa. Unanielewa? Watoto, wewe ukipigwa hata watoto wako hakuna heshima. Asikiaye na nielewe. Mungu ametengeneza vitu ya namna hii kwa namna ajabu sana. Kuna watu ambao ama ni mtu mzima ama ni mdogo, lakini kwa namna ambavyo Mungu Amewasaidia, wana mji wao, wana usomi wao, wana kazi yao, wana kampuni yao, wana biashara yao. Na maadili wanaonekana kijamii ni watu wenye heshima. Kila mtu anaenda kwenye nyumba hiyo lazima awaheshimu. Akiona hata watoto wake, unaona unawachekea kama huna akili nzuri. Kama kitabu cha zamani nilikuwa nasomaga zamani nikiwa darasa la 4 inaitwa Bulicheka. Wewe unajua Bulicheka mpaka uwe na umri wangu. Haleluya. Unaona eh? Kwa hiyo unaona mpaka hata watoto wako wanaheshimiwa. Kwa nini? Wewe mwenyewe una heshima. Wewe ukiharibiwa heshima, angalia hata watoto wako kama wataheshimiwa. Unanielewa? Adui akikupiga, ndio maana adui akipiga madhabahu, hata pastor haheshimiwi na mchungaji, na mtu yeyote haheshimiwi. Hata washirika hawamheshimu. Wataweza kumkatia majina wanaotaka, wanaweza kumuita dingi. Yaani yule mdudu anayekusanya mbolea ya vinyesi vya wanyama anaitwa kwa dingi. Kwa hiyo naona anapewa jina dingi, lakini baba yako akiroho anasema huyo dingi. Sasa hivi tu saa ya kula imekaribia, utamuona tu sasa hivi. Wamemjua dingi wao. Tatizo sio kutajwa dingi, tatizo ameshapigwa. Sasa sikiliza. Umepelekwa namna hii na shetani bila kujua mbinu anazozitumia. Ghafla mara ya mwisho unaona moyo wako unawaka moto. Wamekuandaa, wamekukamataga, ulijifanyaga wa kiroho, ulijifanyaga. Na Mungu akakupaka lugha zake, hukutaka kuzifuatilia. Kinachotaka unalia, unalia, sasa hiyo umefika mwisho, hakuna mtu anayekutaka. Wewe unaona hata ukienda nyumbani kwenu hakuna mtu anayekutaka bwana. Afadhali uwe na marafiki kuliko watu wa nyumbani kwenu. Hao ndio wabaya kuliko sumu ya jana. Sasa Mungu akitaka kusaidia, sasa hiyo umelia, makamasi amefika hapa. Umefunga na kuomba dharura, huna namna. Ndipo unasikia neno linakuja kwenye Ufunuo. Anasema angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu. Mungu anasema angalia ni wapi ulipoangukia. Ina maana kitambo kirefu kuna mahali ulitumbukia. Mungu akakuacha uende na akili yako. Sasa kwa sababu umegota, sasa mauti iko mbele yako, Mungu anaambia angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu. Unaanza kumwambia Mungu, natubu kila dhambi niliyofanya mimi. Mimi ni kopo tu la chai ya jana. Mimi tu ni nyanya iliyoachwa eti baba. Mimi sio kitu tu. Mungu anambia mimi sijaumba mtu wa namna hiyo. Ni ujinga wako. Wewe ni kopo eh? Ndio maana uliangukia huko. Mtu anatubu anasema mimi ni kopo tu. Hivi wewe ni kopo? Hivi wewe ni kopo? Biblia inasema tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wangu. Mungu anajivuna. Alafu unasema mimi ni kopo. Hata kwenye Biblia haiko hayo maandiko. Yametoka wapi? Shetani tu amekupa. Sasa tuendelee, sema amina. Yeremia 4 sura ya Yeremia sura ya 4 na ule mstari wa 19. Umefika nisome? Biblia inasema hivi, 4:19. Inasema mtima wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani. Anaumwa kwenye nini? Nimekuambia namba 3, unasikia moyo wako kufanyaje? Kuuma, unachoma. Huyu naye Bwana alipatwa na jambo hilo. Moyo wangu wa ndani, moyo wangu unafadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza. Hizi zote ni lugha za kuonyesha moyo umemchoma, unamuuma, si ndio? Kwa sababu gani? Kwa sababu nimesikia nafsi yangu sauti ya tarumbeta, mshindo wa nini? Hebu rudia, mshindo wa nini? Sio baraka, mshindo wa vita. Mtu roho inauma, sema roho yangu inauma. Mshindo wa vita. Mshindo wa nini? Twende pole pole, twende pole pole, twende pole pole, twende pole pole Mathayo. Twende pole pole Mathayo 26. Umsikie Yesu naye alisemaje? Mathayo 26. Msikie Yesu naye alisikia huo mshindo wa vita. 26.
Mstari wa 37. Twende haraka. Sema amina kama umefika. 26 mstari wa 37. Nasemaje ndugu zangu? 37. Nasema tukianzia 36 anasema hivi, kisha Yesu akaenda pamoja nao pamoja mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Angalia 37. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, akaamua aseme kabisa kitu kinachomsumbua. Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Umeona eh? Hata Yesu alijua. Yesu roho inamuuma, inahuzunika kiasi cha kufa, ambao Yeremia anasema ni mshindo wa vita. Wakati unapoona mshindo wa vita, Yesu anatufundisha nini? Kaa uombe. Kaeni hapa mkeshe muombe pamoja na mimi. Wewe unasikia vita, unakatiza mtaani, unakunywa machipsi, unakula machipsi, unakunywa madafu. Yesu roho ilipomuuma anataka kufa, alienda kula, alienda kunywa, alifanyaje? Anawaambia kaeni hapa mnisaidie kufanyaje? Kuomba. Kabla Yesu hajakamatwa katika ulimwengu wa roho, tayari alikamatwa. Kabla hajakamatwa, Mungu anasema kwa ishara ndani ya roho yako. Mwanangu, katika ulimwengu wa roho umekamatwa. Na wewe unajua Methali sura ya 6 mstari wa 2 anasemaje? Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kutegwa ni mtego, kukamatwa ni kunaswa. Wakikukamata kwenye ulimwengu wa roho juu ya roho ya mauti, utaona ishara ya roho yako. Sasa hiyo hata ukilala huoni maono, huoni ndoto. Mungu anaamua kusema nawe kwa mazingira ya kibinadamu ndani ya roho yako. Roho yako inauma. Na wewe unajua roho ikianza kuuma hata ukipewa chakula uli. Sasa maana yake Mungu anakuambia hivi, mwanangu, hapa sio saa ya kubugia, unabugiaga sana. Kaa mbele yangu. Wangapi wananielewa? Ukiacha hicho kitu, haijalishi wewe ni mlokole, haijalishi unatumiwa na Mungu, utakufa kama watu wengine. Na ndipo watu wanakuja kushangaa, nasema imekuwaje? Mungu tuambie imekuwa, mpaka tuambie imekuwaje? Mungu anaambia niliweka ishara. Hakujua lugha yangu. Anataka kufanikiwa lakini hajui mimi ninavyotembea naye. Anataka awe mshindi lakini hataki kutambua lugha yangu. Na ndicho kitu ambacho shetani anakifanya kwa makanisa mengi kwenye mwili wa Kristo. Hataki watumishi wafundishe vitu kama hivi. Na huo ni mpango wa shetani. Kuanzia leo nikikwambia na wewe ukakubali ukasema mauti haitakuwa juu yangu wala ndani yangu wala kwenye biashara yangu wala kwa watoto wangu wala kwenye masomo yangu wala kwenye kitu ninachokalia wala kwenye kampuni yangu wala kwenye kilimo changu, unaelewa maana yake. Maana yake kabla haijatokea Mungu anakupa ishara. Anapokupa ishara wameisha wenyewe, wewe unasonga mbele. Umeelewa mwana wa Mungu? Ningetamani niendelee lakini naona muda wangu na karibia karibia. Wangapi wameelewa? Saa hiyo jitoe dhabihu. Sikiliza, Mungu anasemaga na kila mtu. Wewe hujawahi kuona bwana mtu anayekufa? Kama umeshuhudiaga mtu anayekufa, watu wachache sana. Mimi nimemshuhudia babangu mzazi anapokufa, nilikuwa naye kitandani hospitali. Ndio mara ya kwanza naona mtu anakufa. Mimi sikujuaga. Mtu kumbe anataabika. Heri wewe uliye na Yesu. Mimi nafikiri uliye na Yesu hutaabiki namna hiyo. Kumbe roho ya mtu inapotoka ni mashindano. Ndio maana mwisho anakuja kukuta amekodoa macho namna hii. Kama hujakaa vizuri, ukienda kuangalia maiti iliyokodoa macho namna hii, unavaliwa na pepo la mauti. Unanielewa kitu nasema? Ndio maana watu wanajua akisha kufa, Wanasema wanafunika macho. Kuta wanamfanya hivi. Pengine wanaweka maji ya vuguvugu, wanafanya hivi, ngozi yake rudi hivi. Kwa sababu roho inapotoka mzee ni shughuli. Kitu kinashindana mpaka kinatoa ishara kwenye nini? Kwenye mazingira ya asili. Unaona macho. Hakuna, ukikuta mtu amekufa amefunika macho, jina la Bwana libarikiwe. Huyo ameondoka kwenda mbinguni. Kabisa, huo ni kwa msaada wa Bwana. Lakini hao ambao mjui Mungu, mauti inapokuja kuichukua roho ya mtu ni shughuli. Sasa na kama unajua kumbe inahangaika namna hiyo, je, si ni vita? Mtu huyo anatwaliwa. Unapoona jambo kama hilo, roho yako inauma, inaweweseka. Chukua maombi ya dharura ya kufunga na kuomba. Sio mpaka pastor aje akwambie. Na kufundisha ili ukue kiroho, ili uwe mtu mzima kwa imani, ili Mungu ajue nina mtu wangu ambaye sasa anajua haki yangu na uaminifu. Maana anayeona roho yake inahangaika ni nani? Si ni wewe? Chukua hatua. Unapochukua hatua, elewa huo ni mshindo wa vita. Anza kufanya vita huku ukimkaribisha Roho Mtakatifu akuongoze. Nakwambia kama ni kazini, nenda. Kama watu ni wagonjwa wanapewa sick sheet, wanapewa ID. Na wewe si uende, Mungu akupe hekima. Mwambie jamani, hakika mimi naumwa, nataka kufa. Kwani ni uongo? Si roho inataka kutoka? Sasa tunashindana na mauti. Sasa ni kweli si kweli? Unaogopa nini? Mwambie tena naumwa, roho inataka kutoka. Ugonjwa gani na labda pressure? Hii naelewa. Wewe nipe nafasi. Wewe nipe ruhusa. Mpaka kesho jioni wewe nipe ruhusa. Ukienda kukaa, kaa huko. Uzuri wa watu wengi wana nyumba za kisasa, wanaita huko sijui self ka container. Kana choo huko huko na marashi huko huko. Sio zamani sisi tunaenda kilomita 2 chooni. Wewe ni kila kitu hapa. Hiyo naye ni neema ya Mungu. Kaa huko. Unakuta mtu anavita namna hii na maadui anamtafuta, alafu yeye hakai kwa Mungu. Anataka tu awe sopu sopu. Sopu sopu. Sopu sopu si baadaye. Ngoja nikufundishe kishamba lakini yenye kiroho nguvu sana. Nakufundisha kishamba, unaniona mshamba, lakini nataka nikuambie mimi ni baba yako wa kiroho. Sikiliza, mambo yametuama, mambo ni magumu, unaona mauti, eti wanaenda kuoga sopu sopu. Hujajua. Hujajua. Daudi alipopatwa na mkasa, anajua sasa nimekosea mbele za Mungu. Akaua mume wa mtu kwa hila vitani. Akachukua mke wa mtu kwa hila. Mungu akaja akamjia kwa njia ya nabii. Akamwambia, wewe umeondoa uhai wa mtu, nilikutegemea kama mfalme unayeamua kwenye haki, sasa na wewe sitakutaka na familia yako. Akaona hapa nimekwisha. Jamaa likaanguka kwenye maombi. Hakuhesabu siku mbili tatu, analia mpaka sijui wiki, sijui wiki mbili. Anaamshwa ase njoo hata ule. Anambia ninakula na raha gani? Yule mtoto bado anaishi. Anambia basi niacheni, linalala hapa. Anapoamshwa, Daudi siku ya tatu. Amka basi upate hata maji ya kuoga ule unawe. Yule mtoto bado anaishi. Niacheni. Lijamaa likaomba mpaka mtoto akafa. Aliposikia amekufa likajikunguta, akasema niwekeni na maji nikaoge. Kwa nini? Mungu aliangalia hiyo ndio dhambi iliyosimama. Mtoto huyo ilikuwa matunda ya dhambi iliyosababisha umuue baba yake vitani, alafu uje umuue mwanamke, alafu mfanye kwa kama kahaba, alafu mpaka ukatoa na uzao. Mungu anambia ninapotazama hii ni dhambi na wewe hutapona. Jamaa asema hapa potelea mbali kuliko na mimi nikuona dhambi naanguka huko. Kibinadamu ni mambo magumu kuelezea. Sasa na mimi nataka nikwambie, nilitumaga suti Nairobi. Nikaletewa suti. Shetani alinitafuta. Mungu akaniambia nitakufundisha na jicho langu likikutazama. Sikuelewa maana yake. Najua unaweza kufikiri labda ni mkate na siagi.
Na mimi nikafikiri mpaka nakutana na rafiki zangu wachungaji, ambia si Mungu ameniambia atanifundisha, wakaanza kunionea wivu. Mimi nifikiri labda ni Blue Band tu. Oh, mwana ananiambia sasa imefika sana kufundisha. Na napokufundisha ni mimi Mungu nakufundisha. Nikafikiri ni Blue Band. Nikawatishia na wengine, maana na mimi nilikuwa bado niko mwilini. Ghafla likatengenezwa jaribu baya sana. Wanafikiri Mungu asingeweza kunilinda? Asingeweza kuniambia usivae hiyo suti, usitume hiyo suti. Nimetuma kwa pesa zangu kwa wafanyabiashara. Na yule mtu tunamwamini, ni mtu mwaminifu. Lakini ulimwengu wa roho kamkamata. Akaenda akachukua suti pale Nairobi. Mahali wa Somali wanauza sana pale. Wakati Tanzania suti inauzwa 200,000 kipindi hiyo na nusu, kule wananunua kwa 40,000 thamani ya pesa ya Tanzania, ama 50,000, 55. Kwa unaweza kwa Tanzania unanunua suti kipindi hicho 250,000, kule unanunua suti tatu kwa suti moja Tanzania. Kwa hiyo waliogundua walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo nikamtumana, nikajua na size, maana niliwahi kununuaga pale. Kwa hiyo shetani akanielewa. Unajua shetani hawezi kujua unachokipanga mpaka kitoke. Kinapotoka ndio anaelewa. Ngoja nikufundishe vizuri. Shetani kujua Adamu na Eva wameambiwa nini na Mungu mpaka, maana Mungu ni roho, anaongea ndani ya roho ya mtu. Ni sawa eh? Haongei kwenye masikio kama mimi na wewe. Kwa hiyo shetani kampiga chenga. Kwa hiyo mpaka alipomfuatilia Eva kamwambia eti Mungu amesemaje? Kama umejua amesema, si umesikia? Kama hujasikia unanifuatilia ni chombea. Lakini akamfuata akamwambia Mungu amesema. Aliposikia Mungu alichosema, yeye akabadilisha. Ni sawa si sawa? Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho najisi. Nilipopiga simu wakati yuko na manga, sema pastor, ulisema ni size gani baba nisije nikakosea? Nikamwambia ni size ya 52, suti ya size ya 52. Akasema asante, maana ilikuwa naona kama nisije nikakosea, maana nikiruka hapa mawasiliano yanakata. Ambia hamna shida, nenda salama. Akaenda Nairobi, akapitia biashara zake, akaingia Isili. Isili ndio mahali ambapo pana nguo nyingi sana. Shetani akamuongoza, akaenda akampa suti ambapo ukiangalia unasema hey, hii ndio yenyewe. Akaileta. Na wewe unajua, na wewe unajua. Unajua bwana, ukinunua kitu kipya unasema saa ngapi itafika Jumapili? Na wewe si unajua. Lakini sio wewe, lakini nasema wewe unajua, sio wewe, ila si unajua. Kipya kipya wanasemaje kipya nini? Kimenyi. Kimenyi kinyemi. Hicho hicho. Sasa na mimi nimeletewa suti, tukaondoka na mke wangu, tukaenda hapo mjini. Tukaingia mahali ambapo panaweza kupatikana soda na vinywaji. Tukakutana na yule mtu hapa. Umefanikiwa tuko na mke wangu. Tunashukuru, hela iliyokuwa imebaki chukua. Ambia achukua. Mungu akubariki. Kwanza hatujakupata nauli. Asante jamani, mbu angalia. Tukamwambia nzuri hii. La, hii, ya. Akasema Jumapili saa ngapi tafika? Kaenda nyumbani. Tafuta na kashati kazuri, nafunga tai. Jumapili hiyo asubuhi nimevaa. Ile kuivaa pa pa, nikaangalia kwenye kioo akasema, kumbe nimo. Hii ndio yenyewe inanipendeza. Mama ananiambia, hapo baba uko vizuri. Akasema sawa. Dakika mbili nikasikia mwili wangu nalia kama gogo kavu. Mwili wangu nakaushwa kama gogo kavu. Baada ya dakika karibu inama hivi hamna. Fanya hivi hamna, kama gogo kavu. Ghafla nikaona mauti. Nikajikaza, nikakemea, nikasema nini Mungu? Shindwa shetani. Sikumbuki suti yangu. Sikumuuliza hata Mungu. Na Mungu ananiambia nitakufundisha na jicho langu. Asante, jicho linanitazama. Haya, Kaja kanisani nikasimama hapo hapo, ile kusema Bwana asifiwe, watu wasema amen. Nimesoma ujumbe Mungu alionipa usiku, naelezea, naona akili yangu inataka kupotea. Naelezea ndani ya dakika 5 naona nitaanguka. Nikasema itakuwa aibu hapa. Nikamwambia Mungu usemi na mimi nini? Nikasikia ondoka. Ondoka haraka. Kamuita kiongozi wa ibada, nikamwambia waingize watu kuomba, kuabudu na kuomba. Umenielewa? Baadaye ufunge ibada. Sawa? Mimi nikisema huwezi kuniuliza swali litoke wapi, wakati mimi ndio natoa order. Nimemaliza, nimemwambia umenielewa, anabaki kushangaa. Nikamwambia mke wangu twende twende haraka, twende twende. Tukaondoka tukaingia kwenye gari hao. Kufika nyumbani nikamwambia mama nakufa. Akaniambia usikii, nikamwambia sikiliza, mimi sio mjinga, nakufa. Watu wasema usikii. Kama nakufa nisemeje? Nakufa ili uombe nisife. Si ni sawa? Mtu anakuambia kili umepona, na wakati sijapona, sijapona. Wewe vipi wewe? Wewe usimfanye Mungu kama chapati hivi bwana. Ndio maana nakwambia kuponya magonjwa yako yote. Maana yake kama hujapona haujapona. Ndio maana Yesu ni mponyaji. Unanielewa? Mtu anambia amini, amini umepona. Ngoja nikwambie hilo neno nasimamiaga wapi? Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Anaposema na uhakika, napokuombea ulikuwa mgonjwa, ndani yako kuna kitu kinaumbika, kinakupa uhakika, unaambia ni kama tayari. Yaani unasikia ni kama tayari. Sasa nikwambia umepona, nakwambia ndio, kwa sababu ndani yako una uthibitisho wa kitu cha uhakika. Imani ni kuwa na uhakika. Sasa kama uhakika ule bado, mwambie bado. Sema amina kama unanielewa. Watu wanaleta utoto kwenye mwili wa Kristo kama vile Mungu ni wa kudanganyia hivi. Mungu si wa kudanganyia. Mungu ni wa milele Bwana. Mungu anataka ushuhuda kitu kilichonyooka. Haleluya. Haleluya. Ndipo Bwana nikakaa. Kufika saa 8 usiku nimetaabika, namuuliza Mungu nimekosea wapi? Ulinipa agano, umeniambia utanilinda, nimekosea wapi? Mungu amenyamaza kimya, hataki wajinga. Wewe unafikiri, ndugu yangu nataka, wewe unafikiri Mungu ni wa kuchukua chukua tu hivi? Hata mke wako mume wako huwezi kumchukua chukua hivi. Na mmezaa naye huwezi kumchukua chukua hivi. Kuna namna unaenda pole pole bwana. Hata huyo Mungu naye mhubiri sasa amenipa ufunuo, nataka nikwambie hivi, huwezi kumchukua chukua hivi hivi. Kama huwezi. Akinyamaza hapa mnatawanyika. Huwezi. Akanyamaza mpaka saa 9 usiku. Na mimi nimetoka ibadani hapa saa 6 kasoro. Ndipo akaniambia kosa si langu, kosa ni la kwako. Nikamwambia baba nimekosea. Nikamwambia si ulituma suti. Hiyo suti ulipoivaa ni mauti kutoka kuzimu. Hiyo suti imetengenezwa kuzimu. Kwa hiyo imekuja na mauti. Na akaniambia mauti huwezi kuikemea. Maana aliponiambia mauti nikaanza kwa jina la Yesu. Kwa unafikiri Mungu ni wa kinyaturu nyaturu? Mungu sio wa kikabila yenu. Ameniambia hiyo ni mauti, imekuja na mauti. Nikasema kwa jina la Yesu, kwa jina. Mungu ananiambia hiyo mauti haina uhai. Kaniambia haikemewi. Ndio akili yangu yote kasizi hapo. Ujanja wote ukaisha. Nikamwambia sasa Mungu nisife. Akaniambia unaenda kufa dakika sio nyingi. Nisife baba. Baba nitakutumikia eti baba. Nikamkumbusha na mafungu ya 10 kama wewe. Haikutosha. Kwanza Mungu hana mwili kama mimi, halagi mafungu ya 10. Anampa mtumishi wake aliyemridhia. Akimpa mtumishi aliyemridhia, yeye akila akifurahi, wewe unawanda, wewe unastawi, wewe unabarikiwa. Ukikataa wewe unasinyaa. Ndio kanuni za Mungu. Sema amina. Ndio maana Biblia inasema ampaye ndaa kikombe cha maji nabii atapata thawabu za nabii. Mungu ameweka namna hiyo. Sasa baadaye Huruma, tumetubu eti. Ndipo Bwana akaniambia lala chali. Akaleta kitu kama godoro juu yangu, usawa wa kichwa mpaka wa mguu. Kaniambia hili sio godoro la kawaida, hii ni nguvu yangu. Maana hii ni pigo la mwisho kwa shetani. Na sasa wanashangilia, wanajua wao umekufa. Wanangojea tukio litangazwe. Kwa hiyo wana furaha na maajenti wao. Kwa hiyo mbio imepigwa, wanajua hakuna ushindi. Yaani ule ndio mwisho. Lakini Bwana akaniambia unapofika mwisho, mimi ndio naanzaga hapo. Nataka niseme unapofika mwisho ndio mwanzo wa Mungu leo kukutembelea. Kaniambia utalala masaa 24. Kaniambia masaa ngapi? 24. Nikaona hilo godoro badala linidondokee kitu fulani, naona vitu vinatoka kama mvuke huku kwenye tumbo langu, mwili wangu, miguu yangu, kila mahali mpaka kichwa, kama mvuke unavutwa na ile godoro, kama unafyonzwa kama sumaku vile. Bwana akaniambia ni nguvu yangu maalum kwa ajili yako kukusaidia. Maana wanajua pigo la mwisho namna hii. Ndio maana unakuja ukuta baada ya muda watu wa namna hiyo wana paralyze, wamepigwa na nguvu ya mauti ya kuzimu, wana paralyze, wanapelekwa hospitalini, jaribu hapa na hapa, anakufa. Ni pigo la mwisho. Lakini adhabu yake naambia masaa 20 na ngapi? Nimelala hivi, nakwambia hivi mpaka uti wa mgongo umekufa ganzi. Najaribu hata kufanya hamna, umeambiwa hivyo hivyo masaa 24. Kesho yake saa 4 nikasikia sauti inaniambia geuka, lala na tumbo masaa 24. Uendi kukojoa, unywe maji, uendi toilet. Nilipomaliza Bwana kaniambia siku ya tatu saa 5 kasikia sauti ananiambia inuka mtumishi wangu, maana nimekuponya. Ile akili ya tangu jana na juzi inanionyesha mbana ilikuwa bado. Ile kujaribu kufanya hivi naona najipinda tu vizuri, fanya hivi na nikamwambia mama niandalie maji tayari. Baba tayari. Nikamwambia tayari, Mungu ameniambia ameniponya. Weka maji bafuni, akaweka maji, naambia weka na chakula, ndio ninaanza kula. Unapopatwa na mambo magumu acha hata kuoga wewe, utaoga baadaye. Kaa kwanza na Mungu. Sema nina kama unanielewa. Wewe hujajua maji tunayakumbuka wakati tumekaa vizuri. Ndio maana gharama ya namna hiyo huwezi kucheza na roho ya mtu. Gharama ya namna hiyo, maadui wanapokuja ndio wanakutana na aliyekuandaa. Sema amina. Muda wangu umeisha, nataka mengine nitamaliza Jumatano. Kama umebarikiwa nikwambie asante, Mungu akubariki sana.